Hujambo na karibu katika dawati la Wanjala, na hapa bila shaka tunachambua masuala ya fasihi andishi. John Wanjala ni mwalimu katika shule ya upili ya Kinyu Boys katika eneo gatuzi la Machakos, ambaye pia ni mwandishi na mhakiki wa fasihi. Bila shaka leo tungependa kuangazia kuhusu vitabu vipya vya fasihi andishi ambavyo vimeteuliwa na taaluma ya ukuzaji mitaala nchini Kenya maarufu KICD. Na bila shaka hapa tuna vitabu ambavyo vimeidhinishwa na Tume ya Ukuzaji Mitaala nchini Kenya KICD. Na kwanza kabisa kuna tamthilia hapa inaitwa Bembea ya Maisha. Hii ni tamthilia ambayo imeandikwa na Timothy Arege. Najua kwamba Timothy Arege pia ndiye mwandishi wa tamthilia ya Mstahiki Meya. Na tamthilia hii bila shaka itasomwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu kuanzia mwaka wa 2022. Tuna pia hadithi fupi inaitwa Mapambazuko ya Machweo. Hadithi fupi hii imesanifishwa na wahariri hapo wawili ambao ni DW Lutomia na pia tuko na Fabian Mudama. Hawa ndio wahariri wa hadithi fupi hii. Na pia tuko na riwaya inaitwa Nguu za Jadi. Nguu za Jadi ni riwaya ambayo imeandikwa na Profesa Clara Momanyi. Katika kipindi cha leo tungependa kuweza kupitia vitabu hivi vitatu, tukupatie tu muhtasari wa vitabu hivi vitatu ili wewe kama msomaji, mwanafunzi au mwalimu uweze kuwa na ujumbe kuhusu au ufahamu kuhusu vitabu hivi vitatu. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupata kitabu hiki ama kukiona mahali, ni kwamba hii tamthilia Bembea ya Maisha ni tamthilia fupi sana, na tamthilia hii ina sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inaonyesho, sehemu ya kwanza inaonyesho tatu, sehemu ya pili inaonyesho nne, sehemu ya tatu inaonyesho nne, huku sehemu ya nne ikiwa na onyesho tatu pekee. Sasa ina maana kwamba kila onyesho katika sehemu hii, kila sehemu, kila sehemu ina onyesho tofauti tofauti. Bembea ya Maisha, muhtasari wa tamthilia hii. Hii ni tamthilia ambayo inaangazia masuala ya kijamii, ambayo yanaathiri jamii kwa sasa. Masuala haya bila shaka ni ya kijamii tu, huku masuala ya kiuchumi yakiangaziwa kiduchu. Mwandishi wa tamthilia hii Timothy Arege bila shaka ameamua kuangazia haya masuala ya kijamii ambayo yanaathiri jamii ya sasa. Masuala haya yanahusu mila na desturi za jamii, yanahusu malezi, yanahusu masuala ya ndoa, mambo ya watoto, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Na pia kuna pia masuala ya kiuchumi ambapo tunaona kuna baadhi ya wahusika katika tamthilia hii hawajapata kazi licha kuwa wamesoma hadi vyuo vikuu. Na pia kuna baadhi ya wahusika ambao wanafutwa kazi kutokana na ulevi, na bila shaka inakuwa hivyo. Sasa katika hadithi hii kuna changamoto katika ndoa, kuna misukosuko, kuna panda shuka. Wakati mwingine maisha yako juu, wakati mwingine maisha yako chini. Sasa bila shaka kuna masumbuko, kuna migogoro ya kijamii, migogoro baina ya wanandoa, migogoro baina ya watoto na wazazi, pia kuna migogoro baina ya wanakijiji kwa wazazi. Kuna baadhi ya masuala ambayo mwandishi huyu amejaribu kuiangazia. Je, Mtoto wa kiume ni lazima awe katika ndoa? Ni lazima mzazi awe na mtoto wa kiume? Ni lazima ndoa iwe na mtoto wa kiume? Jambo la pili, je, mtoto ana umuhimu gani katika ndoa? Ni lazima kila ndoa iwe na mtoto? Na je, mtoto akikosa katika ndoa, jamii inamchukulia vipi wanandoa hao? Je, watapigiwa makofi? Watatukanwa? Au watapita changamoto za hapa na pale? Na je, ulevi una madhara gani katika ndoa na pia katika kazi? Mtu akiwa mlevi atafurahisha mkeo ama atamdhulumu? Atafutwa kazi au atapandishwa cheo? Na je, mila na desturi, kwa mfano, mama mkwe hastahili kulala kwa nyumba ya mkazamana anapomtembelea jijini. Je, mila hizi zina umuhimu gani katika ndoa? Na vipi kuhusu urithi? Urithi tutampatia mtoto mvulana au mtoto msichana? Na vipi kuhusu wanakijiji? Na vipi pia kuhusu mbona watoto wa kisasa ama vijana wa sasa hawataki kuoa? Na kwa nini vijana wa sasa hawataki kuishi vijijini? Mbona wanataka tu kuishi mjini? Hawataki kuenda nyumbani kwao hata kama wamekosa kazi. Na hii mambo ya tomboy, mbona wasichana wa sasa wanafanya mambo ya wavulana? Kwa nini? Haya ndiyo masuala ambayo mwandishi bila shaka ameweza kuangazia. Pia kuna hii mambo ya kazi. Kwa mfano, mke anafanya kazi, mume pia anafanya kazi. Je, gharama wanasaidiana? Je, inaruhusiwa mke na mume kufanya kazi na kusaidiana pesa? Na vipi kuhusu majukumu ya kazi, kazi za nyumbani? Je, mume anaruhusiwa kupika? Je, mume anaruhusiwa kuenda maji kuteka maji mtoni? Na je, mwanaume anaruhusiwa kugharamia familia nyingine, familia ya mke wake? Je, anaruhusiwa kumtibu mama mkwe? Haya ni baadhi ya maswali ambayo bila shaka mwandishi Timothy Arege amejaribu kuyazua, na bila shaka maswali haya utapata majibu yake utakapojipatia nakala hii ya Bembea ya Maisha ili uweze kujisomea na kudadavua. Kwanza kabisa tuanze katika uhakiki wa Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha ni riwaya, ni tamthilia ambayo ina kurasa 76 na imechapishwa na matbaa ya Access Publishers ambayo iko hapa Nairobi, na pia mwandishi ni Timothy Arege, na riwaya hii imechapishwa mwaka wa 2022, imechapishwa mwaka huu na ikachukuliwa kuwa miongoni mwa vitabu teule vya fasihi. Na tamthilia hii ina sehemu 4 na kila sehemu ina onyesho mbalimbali. Tamthilia hii inahusika kadha wa kadha. Kwanza kabisa tuanze na mhusika anaitwa Neema. Neema ni mamake. Neema huyu ni mhusika katika tamthilia hii ambaye ni mamake Lemi na pia Salome. Ni mamake Lemi na Mina. Na huyu Neema ni mwanawe Sara. Ni mwanawe Sara. Sasa huyu jamaa ana mtoto anaitwa Sara. Na pia Neema huyu ni mkewe Bunchu. Tuko na Yona. Yona ni mwanakijiji na pia yeye ni babake Neema, na pia ana watoto watatu ambao ni Neema, Salome na pia ana mtoto anaitwa Asna. Na huyu Yona ni mwalimu ambaye alifutwa kazi kutokana na kunywa pombe. Na Yona huyu ni mkewe Sara. Sara ni mkewe Yona na ni mama watoto watatu ambao ni Neema, Asna na Salome. Na pia tuko na Asna ambaye ni dada yake Neema na pia ni mwanawe Sara na Yona. Dina ni rafiki wa Sara, Kiwa ni mwanawe Dina. Tuko na Bunchu ambaye ni babake Lemi na pia babake Mina, na pia ana mke kwa jina Neema. Bella ni mfanyikazi wa nyumbani kwa Neema, na Lemi bila shaka ni mtoto wa Neema na Bunchu. Tuko na Luka na Beni, hawa ni wanakijiji, ni wazee wa kijiji. Na Kalasinga ni babake Yona, Mina ni mwanawe Bunchu, Salome ni mwanawe Yona. Kwa muhtasari tu katika tamthilia hii ni kwamba kuna ndoa tu mbili ambazo zimeweza kuangaziwa. Jambo ya kwanza, kuna ndoa kati ya Sara na Yona. Ndoa hii bila shaka imejalia watoto watatu ambao ni Neema, Salome na pia tuko na Asna. Tunaambiwa na mwandishi kwamba waliweza kujaliwa watoto, walichelewa kupata watoto. Na walipochelewa kupata watoto, majirani wanakijiji waliweza kuwatukana na hata kuwadharau na kuwatupia cheche za maneno. Lakini baadaye tunaambiwa kwamba Mungu alifungua milango za baraka na wakajaliwa watoto watatu. Na watoto hao wote walikuwa ni wasichana. Jamii pia ikazidi kuteta, ikamweza kumshawishi Yona aweze kumuoa mke mwingine ili amzalie mtoto wa kiume. Pia kuna ndoa, pia ndoa hii kati ya Sara na Yona inapitia changamoto hapa na hapo. Jambo la kwanza ni kwamba wanakosa mtoto miaka za mwanzo, na pia wanakosa mtoto wa kiume, na pia umaskini ulipatikana wakati ambapo Yona alifutwa kazi alipokuwa mwalimu kutokana na ulevi. Sasa pia kuna vita katika ndoa. Tunaambiwa kwamba Yona ni mwanaume ambaye alikuwa anamtesa mkewe, alikuwa anamdhulumu, alimpiga hadi akapata maradhi ya moyo. Pia kuna ndoa kati ya Neema na Bunchu. Hii ni ndoa ya kisasa. Hii ni ndoa ambao wanandoa hawa wana kitembo cha juu cha uchumi. Wote wanafanya kazi na pia wanapiga kazi kwa jina Bella. Ndoa hii ina watoto wangapi? Wawili, ambao ni Lemi na Mina. Tunaambiwa kwamba wote ni wafanyikazi. Sasa ndoa hii inakuwa na changamoto ambapo wanandoa hawa hawana muda ya kuwalea wanao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote wanafanya kazi. Na pia kuna majukumu ambayo yanasumbua ndoa hii. Ambapo Yona, ambapo samahani sio Yona, ambapo mhusika ambaye ni mwanaume Bunchu ndiye anagharamia malezi ya familia, matibabu na hata masomo. Na pia huyu Bunchu ameweza kumnunulia mkewe gari. Na pesa ambazo Neema anazipata, yeye anagharamia tu mambo ya masomo ya madada zake wawili ambao ni Salome na Asna, na pia anagharamia mafuta ya gari. Na kuna changamoto katika ndoa hii inatokea pale ambapo Neema anamwomba mkewe, mumewe, samahani. Neema anamwomba mumewe aweze kumsaidia kugharamia matibabu ya mama mkwe ambaye ni Sara. Lakini jambo hili bila shaka liweza kumghadhabisha Bunchu. Kwa vile Bunchu huyu hakutaka kupewa majukumu hayo, kwa vile anagharamika sana kama mume katika ndoa. Lakini mwishowe aliweza kubali na kumpiga jeki mkewe. Pia tunaambiwa kwamba huyu Bunchu ni mwanaume ambaye ni kitinda mimba nyumbani kwao. Sasa aliweza kulelewa na mandugu zake wakubwa.
Yeye hajazoea masuala ya majukumu. Kwake kugharamia, kwake familia yake ndiyo muhimu sana. Familia kwake ni mke na watoto wake. Na iwapo atagharamia nje ya familia, bila shaka hiyo itakuwa ni kujipa mzigo. Sasa bila shaka inahusu tu hiyo mambo ya nini, mambo ya hizo familia mbili. Sasa mwandishi anajaribu kuonyesha kuhusu majukumu ya ndoa, kazi na pia masuala ya ulevi na masuala mengine. Ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Anwani hii bila shaka ni faafu. Bembea ina dhana nne ambazo bila shaka nitakueleza kinagaubaga. Naam, Bembea ya Maisha ina dhana nne. Jambo ya kwanza, bembea ni kuning'inia. Kuning'inia kwenye kamba. Kuning'inia ina maana kwamba ni kwa mujibu ya kamusi ya Tuki ni kwamba bembea ni kamba, chuma au ubao ulioning'inizwa baina ya kamba, chuma kwa ajili ya kuchezea aghalabu watoto. Hiyo ni jambo la kwanza. Na pia bembea ni kuning'inia au kuyumbayumba. Kuyumbayumba, unakwenda hivi, unakuja hivi, unakwenda hivi, unakuja hivi. Hiyo ndio maana ya kuyumbayumba au kuning'inia. Na pia bembea maana ya pili ni hiyo chuma ambao au kamba inayoning'inizwa baina ya chuma kwa ajili ya watoto kuchezea. Na unapoona hapa bila shaka utaona hiyo bembea. Na kwamba hii chuma unapoona hizi mnyororo kamba za mnyororo ambazo zimetumiwa na mwandishi kurejelea kuhusu bembea. Na pia bembea maana tatu ni kwamba bembea ni kubembeleza. Kubembeleza. Kubembeleza, tunaona neno bembea. Unabembeleza mtoto ama mtu yoyote ili aweze kufanya jambo fulani. Sasa kulingana na hizi dhana nne tunasema kwamba katika tamthilia hii kuna wahusika ambao maisha yao yanayumba yumba, yanapanda shuka, inaenda chini, inaenda pia juu. Maisha yao yanamening'inia, yanapanda shuka, wakati mwingine yapo juu, wakati mwingine yako chini. Kwa mfano katika ukurasa wa 54 mwandishi anasema kwamba Sara anasema kuwa ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati mwingine itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Na pia kuna mambo ambayo yamefanyika katika tamthilia kutokana na ushirikiano. Bembea hiyo ili iweze kuleta ladha. Mchezo huu lazima kuwe na watoto wawili au watatu. Mmoja akalie kwenye bembea, mwingine amsukume. Na hivyo ndivyo utamu ulivyo katika mchezo huu. Sasa bembea ina maana kushirikiana. Kuna mambo ambayo yamefanyika katika tamthilia hii kutokana na wahusika kushirikiana. Kwa mfano, tuangalie familia ya Sara. Sara na mumewe Yona wameshirikiana kuwasomesha wanawe watatu. Tunaambiwa kwamba Yona baada ya kufutwa kazi aliweza kuja nyumbani, alikuwa ndiye analisha ng'ombe na pia anajihusisha katika kilimo. Huku mkewe akichuuza maziwa sokoni na hata pia bidhaa zingine ili aweze kupata hela za kumsomesha Neema. Neema pia anashirikiana kwa kumsomesha Asna. Na pia mumewe Neema ambaye ni Bunju ameshirikiana kugharamia matibabu ya mamake Neema ama mama mkwe Sara. Na pia Asna ameshirikiana na Neema kumuhifadhi mamake, kwa vile kulingana na mila na desturi za jamii, Sara hangelala kwa Neema kwa vile kuna mkazamwana ambaye ni Bunju, na bila shaka hapo ni mwiko. Sasa kuna mambo ambayo yametendeka kutokana na ushirikiano baina ya wahusika. Na pia bembea, tunasema kwamba bembea ni sawa na kutafuta burudani kwa kujisukuma au kusukumwa. Tunaona Lemi anataka burudani, anataka kupelekwa out. Pia bembea ni kubembelezwa ili ufurahie. Kuna wahusika ambao wanabembelezwa, wamedekezwa. Kwa mfano Lemi. Lemi mamake anamwambia kwamba yafaa aendelee kulala, jambo ambalo babake analipinga sana kabisa. Sasa bila shaka katika kuangazia ufaafu wa anwani, mwanafunzi aweze kurejelea maisha ambayo ya wahusika ambayo yanayumba yumba, na pia aangazie mambo ya ushirikiano ili kupata kwa ufanisi, na pia namna wahusika wanavyobembelezwa au kudekezwa, na vile pia wahusika wanavyotafuta raha au wanavyotaka kufurahia. Bila shaka ukiwa na hizo dhana nne utaweza kupata hoja nyingi sana katika Bembea ya Maisha. Sasa Bembea ya Maisha ni anwani ambayo ni faafu kabisa. Bila shaka iwapo unataka kuelewa zaidi au kupata ujumbe zaidi, waweza kujipatia nakala kitabu cha mwongozo kinaitwa Uhakiki wa Bembea ya Maisha. Kitabu hiki kimeandikwa nami Mwalimu John Wanjala na kimechapishwa, kiko kwenye maduka za kuuza vitabu kule Nairobi, na pia naweza kukutumia hadi mahali ulipo hapa nchini Kenya. Waweza kuongea nami, kusema nami kupitia, unaweza nipigia simu, unitumia ujumbe kwenye WhatsApp au hata ujumbe tu kwenye rununu. Nambari yangu ya simu ni 0716192037, 0716192037, au pia nambari ya pili ni 0795 53 63 37, 0795 53 63 37, 0795 53 63 37. Au katika Facebook utaweza nipata John Oshea, the man of tactics. John Oshea, the man of tactics. Hapo ndipo unaweza nipata katika Facebook na hata ukani inbox na nikaweza kujua mahali ulipo niweze kutumia nakala. Naam, mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Tunasema kwamba Matibaa ambaye amechapisha kazi hii ni Matibaa inaitwa Mountain Top Publishers. Hao ndio waliweza kuchapisha kazi hii. Unapoona hawa ndio wachapishaji, Mountain Top Educational Publishers. Na bila shaka wahariri wake ni DW Lutomia na Fabian Ndama. Bila shaka kitabu hiki kina hadithi 13 na ambacho kimeandikwa na waandishi mbalimbali. Waandishi mbalimbali. Kuna hadithi ya kwanza inaitwa Fadhila za Punda, imeandikwa na Rachel Wangari. Tuna Msiba wa Kujitakia Lutomia, Mapambazuko ya Machweo yake Clara Momanyi, Harubu ya Maisha Paul Ng'ang'a, Sabina Winnie Ongeche, Mzimu wa Kipwerere imeandikwa na Yusuf Shoka, na pia kuna Kile Mcheza Wembe imeandikwa na Paul Nkea, Kifo cha Suluhu imeandikwa na Dominic Maina, Ahadi ni Deni imeandikwa na Raya Timami, Toba Kalia Douglas Ogutu, Pia kuna Nipe Nafasi Mzamani Lapo kutoka Lesotho, Nilitamani Fiben Mdama, na mwisho kabisa kuna Pupa yake FM Kagwa. Fadhili za Punda ni hadithi ambayo inamhusu mhusika Luka. Luka huyu alikuwa ni chokora, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amevalia mararu mararu. Alipokuja kanisani, aliweza kusaidiwa na mhubiri mkuu ambaye ni babake Elia. Aliweza kumsaidia, akampatia kazi, mamake akapewa kazi ya kusafisha mazingira kanisani, na huyu Luka akasomeshwa hadi chuo kikuu na hadi ng'ambo, hata akamuoa Elia. Lakini baada ya kifo cha babake Elia, huyu Luka ndiye alichukua usukani wa kanisa. Lakini bila shaka mambo yalibadilika kwa vile alianza kumdhulumu mkewe, na hata alipokuwa gavana akaanza kumtelekeza na kumdhulumu kabisa. Lakini mwishowe huyu Luka anapata ajali na pia mkewe anapata maumivu kwa vile inafaa ajifungue alipoenda hospitalini, na anapata ajali mbaya barabarani ambayo ilimfanya awe kiwete, na hapo ndipo anaanza kujutia kabisa. Na Msiba wa Kujitakia ni hadithi ya pili ambayo inahusu namna wanasiasa, wana matopeni, wana hulka za kuwachagua viongozi kwa misingi ya kikabila. Wanataka wachague mtu wa kwao. Na bila shaka hii inakuwa ni changamoto kwa vile maendeleo yanakuwa nadra sana na wanajutia kufanya hivi. Na bila shaka pia mwishowe kiongozi, kuna viongozi kama vile Fumo Matata, kuna pia Sugu Junior, kuna Sugu Senior na kuna pia kiongozi anaitwa Zuzu Matata. Tutaambia kwamba huyu Fumo Matata na Sugu Senior ndio wanaweza kubishana katika ulingo wa kisiasa. Lakini mwishowe huyu Sugu Senior anachaguliwa kwa awamu ya tatu kutumia njia za mkato. Kura ziliweza kuibwa. Inafaa sasa aweze kuidhinishwa kama kiongozi. Na anajaribu kualika viongozi wa majimbo mbalimbali ambao wanakuja katika hafla hiyo, lakini bila shaka viongozi hawa wanakosa kufika. Pia kuna Mapambazuko ya Machweo yake Clara Momanyi. Hii ni hadithi ambayo inahusu namna wadosi au mabwenyenye wanavyowatumia vijana katika kufanya kazi za sulubu, yani ajira za watoto. Harubu ya Maisha ni hadithi inayohusu masumbuko katika maisha ambayo wafanyakazi wanapitia wakati ambapo wananyimwa mshahara au mshahara yao inapochelewa kabisa. Sasa kuna changamoto. Sabina ni hadithi ambayo inamhusu mhusika mkuu Sabina ambaye anapitia changamoto za hapa na pale. Na bila shaka mwandishi hapa alijaribu kuangazia kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Sabina huyu ni mtoto ambaye mamake anaitwa Nyaboke. Nyaboke ni mamake Sabina ambaye aliweza kumzaa mtoto huyu kidato cha pili. Kutokana na umaskini ilibidi basi aache masomo ili agharamie malezi na elimu ya mtoto huyu Sabina. Lakini mwishowe mamake anafariki. Mamake alipofariki ikabidi basi wazazi wake Nyaboke ambaye ni mamake, yani nyanya na babu, waweze kumlea Sabina. Sabina alikuwa wembe masomoni. Lakini pia hawa nyanyake na babake, nyanyake na babuye wanafariki kutokana na jiko. Waliacha jiko kwa nyumba. Walikuwa wamechoma mahindi, lakini bila shaka wakaweza kuacha jiko huku mlango ukifungwa. Hivyo wakaweza kuamka kama wamefariki. Inabidi basi Sabina apelekwe kwa mjombaye Ombati. Na huyu Ombati mkewe ni dhulumati sana. Anamdhulumu Sabina. Inafaa sasa Sabina ndiye anakuwa kijakazi nyumbani. Anafanya kila aina ya kazi.
Anakuwa yeye ndio yaya. Hata watoto wa mjombawe wanakuwa tu kustarehe, isipokuwa tu Mike ndiyo aliyeonekana kuweza kumsaidia huyu Sabina. Sabina anasoma hadi darasa la 8 na bila shaka anapata alama nzuri, anapata alama, anakuwa mwanafunzi wa 8 bora nchini. Na ndoto yake ilikuwa kusoma ili aweze kupata ufadhili wa kwenda katika shule ya kitaifa. Na bila shaka hizo juhudi zake zinafua dafu. Hadithi ya sita ni hadithi inaitwa Mzimu wa Kipwerere. Hii ni hadithi ambapo vigogo katika serikali wanatumia mambo ya ushirikina ili kuweza kuwatia hofu wanakijiji. Tunaambiwa kwamba mzimu wa Kipwerere ni mtu ambaye alikufa. Sasa alipokufa kwenye kichakani akazikwa hapo na akakuwa mzimu. Na hapo ndipo madawa za kulevya zinahifadhiwa na inakuwa marufuku kwa mtu yoyote kupitia hapo. Lakini mwishowe njama hii inagunduliwa na kumbe ilikuwa tu ni kuwalaghai wanakijiji. Hakuna mzimu wa Kipwerere hapo, bali ni mahali ambapo walikuwa wanauza dawa za kulevya. Kila mcheza wembe, Pauline Kea ameandika hadithi hii akimlilia Tembo. Tembo na mkewe Emma. Tembo huyu yuko kwenye hospitali, hali mahututi, bado anatibiwa. Inabidi asaidiwe na rafikiye aweze kumwandikia barua mkewe, barua hii ya majuto, akiomba msamaha mkewe aweze kumsamehe kwa vile hiyo pombe ilimfanya akamdhulumu mkewe Emma, na pia hiyo pombe ilimsababishia afya yake dorora. Sasa anajutia. Na hii barua, hadithi hii imeandikwa kwa kutumia mbinu ya barua. Kuna kifo cha Suluhu. Suluhu alikuwa ni mwanasiasa, kiongozi ambaye amekosa kuwajibikia wananchi wake ambao walimchagua. Na pia hadithi hii inawalenga wasichana ambao wako kwenye vyuo vikuu lakini wanakosa pesa. Inabidi basi wajihusishe na mapenzi, biashara nipe nikupe, ili waweze kupata wahisani ambao ni waume za watu, ili waweze kupata pesa. Na wanavyofanya hii kazi ndivyo sasa huyu mume ambaye anajihusisha katika mapenzi anakosa pia kuwapatia malezi familia yake. Sasa kuna nafasi ya mwanamke katika jamii hapo. Toba, Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni ni hadithi inayohusu pia mwanamke, kwamba kuna mhusika ambaye ameweza Ahadi ni Deni. Hadithi hii Ahadi ni Deni inamhusu Fadumo. Fadumo ni msichana ambaye babake anaitwa Bwana Khalif ambaye alikuwa ni dereva. Na huyu Bwana Khalif ni maskini hohehahe. Tunaambiwa kwamba huyu Fadumo ni familia yake ina watoto, lakini wazazi wake wanafariki wote. Na huyu Khalif aliweza kumwambia mwanawe kwamba soma ili wasomeshe mandugu zako, madada zako pia wote. Sasa huyu Fadumo anaona kuwa hiyo ni ahadi, anamuahidi babake Bwana Khalif kwamba ni lazima asome ili aweze pia kuelimisha nani, mandugu zake, madada zake. Na pia hiyo ahadi anaweza kuifanikisha hapo mwishowe, licha kuwa kulikuwa na changamoto. Ilifaa aozwe mapema. Ilifaa pia kuna mwanaume ambaye alimkujia akimrai amsomeshe, mradi tu shule zitakapofungwa atakuwa kimada wake. Lakini bila shaka hizo juhudi zinagonga mwamba. Lakini mwisho kuna mwanaume ambaye alikuja mwishowe akamuoa na hata akasomesha ndugu zake, madada zake, na hata pia akamsomesha huyu Fadumo. Fadumo anasoma kama mwalimu wa shule chekechea, na hivyo ahadi hiyo inaweza inafanyika. Na pia kuna hadithi ya 10, Toba ya Karia.
Hii inahusu kuiba miswada, kuiba kazi ya mtu mwingine. Sasa toba ni msamaha, anaomba msamaha. Nipe Nafasi, hii imeandikwa na Mzamane Lapo, mwandishi. Yes. Nipe Nafasi ni hadithi ambayo imeandikwa na Mzamane Lapo kutoka Lesotho, na mwandishi huyu bila shaka alikuwa na mzungumzia. Nipe Nafasi ni hadithi fupi ambayo inamlenga mamake Kazili aweze kupewa nafasi ya kuwalea watoto wake. Huyu Kazili ni mamake Kazili ni kwamba alikuwa ni mke ambaye ametelekezwa na wazazi na mumewe ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye migodi kule Afrika Kusini. Apewa nafasi ya kuwalea watoto. Mumewe anakosa kuwajibika malezi, anakosa kununua chakula, hadi pia inasababishia pia njaa na pia kifo cha wanawe. Lakini mwishowe bila shaka anapewa nafasi hiyo na alisoma hadi akawa mwalimu na hivyo akapata nafasi ya kuwalea watoto wake. Na kuna hadithi inaitwa Nilitamani, Fiben Mdama. Hii ni hadithi kuhusu tamaa, ambapo Tumaini ni mwanamke ambaye alikuwa na tamaa ya kupata mali na pia alikuwa na tamaa ya kupata mme. Anampata mme anaitwa Romeo, na Romeo huyu haikuwa tu mwanaume bali alikuwa ni jini. Na mwisho kabisa kuna hadithi inaitwa Pupa, imeandikwa na FM Kagwa. Pupa ni hadithi ambayo inahusu wahusika ambao wanafanya mambo kwa pupa. Na bila shaka kuna Mwakuona ni msichana ambaye amezaliwa katika familia ya tabaka la chini, na yeye anataka kutajirika haraka ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Kutokana na umaskini anashawishiwa na Bi Mtego, anamwambia kwamba aende afanye kazi kule ughaibuni, na anakubali. Lakini Mwakuona huyu anapewa katika mkahawa afanye biashara ya nipe nikupe. Hii ni biashara ya usinzi au kahaba, na lakini mwishowe aliweza kutoka. Shabash. Ili kuweza kupata masomo zaidi, jipatie nakala ya Uhakiki Mapambazuko ya Machweo ambayo imeandikwa na Kena Wasike na pia tuko na Dan Rubea Hasiani. Waweza kujipatia nakala hii katika maduka zote za Nairobi, kule Nairobi Bookshops ambapo vitabu hivi vinapatikana. Ama wasiliana nami kupitia nambari ya simu 0716192037, 0716192037 au 0753 0795 53 63 37, 0795 536337. Niite Mwalimu John Wanjala Oshea. Asante sana kwa kutazama filamu hii. Shabash.